Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti ya Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni kishindo uzinduzi SGR Tanzania Burundi, historia ya ujenzi wa kwanza EAC andikwa da kufunguka kiuchumi, Rais Samia Ndayishimiye huonesha mfano wa ushirikiano Afrika. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wanawake waandika rekodi mpya uchaguzi 2025, habari katika ukurasa wa tatu. Mpango asema Tanzania iko tayari kwa uchaguzi, habari katika ukurasa wa pili. Eneo la taarifa kwa familia laanzishwa, wachimbaji wawili kufukiwa, habari katika ukurasa wa tatu. Wanafunzi 200,000 huacha shule kila mwaka, walimu watajwa, habari katika ukurasa wa 8. TMDA hadharisha uwepo wa deto bandia mitaani, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Habari Leo likipambwa na habari picha ikimuonesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye wakipongezana baada ya uwekwaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha 7 na 8 kutoka Uvinza Tanzania hadi Msongati nchini Burundi jana. Picha ndogo ni Majaliwa na Rais Ndayishimiye wakiweka jiwe la msingi la ujenzi huo jana. Waziri Mkuu amemwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan katika uzinduzi huo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM yamteua aliyetoweka sasa rasmi kuwania udiwani Sirari baada ya kushinda kura za maoni. Familia yasisitiza arejeshwe aendelee na mchakato. Jeshi la polisi bado la chunguza tukio hilo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Kihoro kwa ugombea ubunge wa wakilishi vikao vikianza CCM, habari katika ukurasa wa 4. 272 idadi ya watiania wa ubunge wanaotarajiwa kuteuliwa na CCM kuwania ubunge wa majimbo nchi nzima. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Wafanyakazi Tanzanite One kuiburuta serikali kotini. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5. Arusha, Mahakama Kuu ya Tanzania imetoa kibali kwa waliokuwa wafanyakazi wa kampuni ya Tanzanite One Mining Limited na mrithi wake Sky Group Association Limited kufungua maombi ya mapitio dhidi ya serikali. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5. Tabia hatarishi za ubebaji watoto, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Zawadi kwenye paketi za vyakula hatari kwa watoto, habari katika ukurasa wa 3. Ujenzi SGR Uvinza Msongati waiva, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumapili ya leo. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vikumbo rais kusaka udhamini, mgombea adai kukwama, aomba kuchangiwa shilingi milioni 15 kwenda mikoa 10. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari picha inamuonyesha Luhaga Mpina, mgombea urais ACT, Salum Mwalimu, mgombea Chauma, Dayo Hassan Dayo, mgombea urais NLD, mgombea wa CCM ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Gazeti limeandika mbinu za kienyeji kutumika kunasua walionasa mgodini, habari katika ukurasa wa pili. Saa 7 dhaaza ya foleni barabara ya Morogoro Habari katika ukurasa wa 4. Mbaroni kwa kuwa mtoto wa jirani wapate utajiri. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika kipande cha SGR Tanzania Burundi kuanza karibuni. Habari katika ukurasa wa 5. Fahamu kiharusi na undani wake kwa ujumla. Habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tutazame sasa gazeti Mzalendo lenyewe katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni kuelekea uchaguzi mkuu IGP Wambura, ulinzi uhakika. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nasema polisi imejipanga kuhakikisha wananchi wanapiga kura katika hali ya usalama, watadhibiti uhalifu. Nao maofisa waandamizi wakubaliana kulinda amani, utulivu na usalama, hawatamuonea yoyote mohali. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Abdullah akemea uzembe mradi wa anuani za makazi. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Rais Dr. Mwinyi afurahisha wadau kukirudisha chuo cha Nkrumah. Habari katika ukurasa wa 15. Kasi ya matumizi nishati safi ya waibua wadau, wamtaja Dr. Samia kuwa kinara wa uhamasishaji matumizi hayo, waorodhesha faida lukuki. Habari katika ukurasa wa 5. Kafulila taja mambo matatu mafanikio dira ya taifa 2050. Habari katika ukurasa wa 7. Mbinu sita za malezi bora kwa watoto. Habari katika ukurasa wa 11. Gazeti limeandika fahamu mazoezi yanayosaidia kuimarisha tendo la ndoa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Hii ni katika afya. Lakini pia gazeti hili limeandika SADC yapongeza Tanzania kuhusu masuala ya usalama. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele Jumapili leo limeandika Tanzania Burundi yazindua ujenzi reli ya SGR, ni reli ya Uvinza Msongati ugharimu dola za Kimarekani bilioni 2.154. Rais Meja Jenerali Ndayishimiye wa Burundi amwaga sifa Dr. Samia kwa kazi ya maendeleo nchini kwake. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Nsajigwa, tukitumia nishati safi ya kupikia tutaokoa hekta 400,000 za misitu. Awanoa wanawake wajasiriamali Songwe kuhusu nishati safi ya kupikia. Atoa wito kwa wadau kushirikiana na Wizara ya Nishati kutoa elimu ya nishati safi ya kupikia. Habari katika ukurasa wa 3. Rais Samia aiwezesha TADB kuendelea kung'ara kimataifa. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Mpango aongoza mkutano wa wakuu wa nchi SADC. Habari katika ukurasa wa pili. Mhandisi Sanga ongeza mwezi mmoja kliniki ya ardhi Kivule. Habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, ninalo mikononi mwangu lenye limeandika tutaendelea kuiwekea mazingira mazuri sekta ya utalii, Dr. Mwinyi. Habari ni katika ukurasa wa pili. Mfumo wa anwani za makazi kurahisisha huduma Hemedi. Habari katika ukurasa wa pili. Kamishna ZEC awanoa wasimamizi wa uchaguzi. Habari katika ukurasa wa pili. Tanzania yapongezwa kuongoza juhudi za kutafuta amani SADC. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6. Tumepiga hatua mazungumzo ya kusitisha vita Ukraine Trump. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia gazeti hili likiandika wizara kusimamia ubora wa uzalishaji wa chakula, habari katika ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti yenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika vita ya namba 10 Leonel Ateba aga Misri, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Habari picha inamuonyesha Neo Maema pamoja na Jinja Zawa, bila kumsahau Leonel Ateba, huku gazeti hili likiandika Neo Maema amehusika na mabao 7 2024 2025 akifunga matatu akiasisti 4 Mamelodi 120 mechi alizocheza Maema akiwa Mamelodi. Jinja Hazawa amefunga mabao 16 katika msimu wa kwanza akiwa Simba Sports Club. Mwanaspoti limeandika Mfaransa atoa kodi ya kiungo Yanga Niyonzima ataja mambo matatu. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Karia arejea kitamba mapya yaja, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. CHAN 2024 Morocco yoyote aje tu robo fainali. Kundi A ni DR Congo dhidi ya Morocco saa 9 alasiri. Kundi C ni Algeria na Niger saa 3 usiku. Gazeti likiandika weekend ya raha Ulaya. EPL leo Jumapili ni Manchester United dhidi ya Arsenal saa 12:30 jioni Old Trafford. Mbio za ubingwa Arsenal na Manchester United zinatofautiana mara 7, United 20, Arsenal 13, mabingwa wa muda wote EPL Man United na Liverpool. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Mwanaspoti likiandika CHAN 2024 leo Jumapili ni Zambia na Kenya saa 9 alasiri, Moi International. Tulitazame sasa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari za michezo na burudani. Lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma limeandika Stars kinara yaenda na Madagascar, habari katika ukurasa za ndani. Kocha kubali kiwango Yanga, Karia sitalipa kisasi, ahidi bodi huru ya ligi, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Lakini pia gazeti hili nayo ratiba ya CHAN 2024 hii leo, DR Congo dhidi ya Morocco saa 9 alasiri, Zambia dhidi ya Kenya saa 9 alasiri. Habari Leo pia limeandika Miss Universe yakumbuka wenye utindi wa ubongo, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na gazeti hili linakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.